Karibu tena. Mahakama ya Lamu ikishirikiana na maafisa wa polisi na viongozi wa kidini wameteketeza mihadarati yenye thamani ya shilingi milioni 2.6 katika jaa la taka la Kashmiri kisiwani Amu. Kulingana na hakimu mwandamizi wa mahakama ya Lamu Allan Temba, wamelazimika kuchoma mihadarati hiyo jaani kwa kukosekana kwa mashine ya kuchomea dawa hizo katika mahakama hiyo. Aidha, viongozi hao wamewataka polisi kuhakikisha wanadhibiti kuingia kwa mihadarati katika kivuko cha Mokowe, huku wakipendekeza kuwekwa kwa mbwa wa kunusa ili waweze kutumika kuweza kukagua mizigo inayoingia kutoka maeneo mbalimbali humu nchini sawia na abiria. Rahma Rashid anaarifu.
Zaidi ya vijana 3,000 kisiwa cha Amu, kisiwa cha Pate, umri wa miaka 12 pia wameathirika na swala sugu la utumiaji wa dawa za kulevya, na kesi za mihadarati zimekuwa zikiwasilishwa katika mahakama ya Lamu, ambapo mara kwa mara ama kwa muda wa miaka 4 sasa mahakama hii imekuwa ikiteketeza moto mihadarati ambayo hukamilisha kesi zake.
Leo tumeweza kuharibu mihadarati ya thamani ya shilingi milioni 2.6 pesa za Kenya, na ni misokoto zaidi ya 1,000 ya bangi na kama robo tatu ya heroin na cocaine. Kwa jumla heroin na cocaine zilikuwa kama gramu 900, karibu ijae kilo, na hiyo ni milioni 1.
Mihadarati Lamu imepanda kiasi kikubwa sana, na miongoni mwa sababu ya kupanda ni utajiri wa rahisi. Watu wameonekana shortcut ya life ni kuuza mihadarati. Sasa hii kuna watumiaji Lamu takriban 1,000 na ziada, na Pate Island kuna watumiaji zaidi ya 2,000. Kwa hivyo kiwango cha utumiaji kimekuwa kikubwa, na sisi tukiachilia hii kamba ama mkono, tukitoa mikono yetu, basi kizazi kinachokuja kitapotea kabisa.
Njia maridhawa ya kuiharibu katika hali tulionayo ni kuichoma, kwa sababu tulivyojadiliana kwa kikao chetu cha Lamu Court Users Committee, hatuna mitambo inaitwa incinerator, hatuna mitambo maalum ya kuharibu hizi madawa za kulevya. Kwa hivyo tuliona tutumie petroli kuchoma.
Hatuoni sababu ikiwa kwenye SGR kuna majibwa wa kuangalia silaha, kuna majibwa wa kunusa drugs, kwa nini Lamu tusiletewe hao? La kufanya sisi ni kama kuonyesha haya madhara ni makubwa, na pia end of the day kizazi kinachokuja kitakosekana ikiwa tutaishi na mihadarati kama hii.
Dawa zenye thamani ya shilingi milioni 2.6 zimeweza kuteketezwa moto katika jaa hili la taka, zoezi liloongozwa na Allan Temba, hakimu wa mahakama ya Lamu, huku akishinikiza kwamba wataendelea na zoezi hili kuteketeza moto, ila changamoto kubwa ni usafirishaji na upakiaji wa dawa hizi umekuwa changamoto kubwa, kwani bidhaa zingine hutumika kufunga dawa hizi na inakuwa vigumu maafisa kutambua. Wito ukitolewa kwa serikali kuona kwamba wanaweka mambwa wa kunusa ili kukabili dawa hizi. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.